Langu ni Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Tuko hapa asubuhi ya leo kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote za kimichezo. La leo ni ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea. Simba Sports yupo ugenini akikaribishwa na Singida Big Stars katika uwanja wa Liti. Hapo mwanzoni walikuwa wakiitwa na Mfua, lakini sasa hivi
Tanzania Bara kati ya Singida SCF, Singida Big Stars watoto wa nyumbani wanapambana na Simba Sport Club baadaye saa 10 za jioni.
ni Liti Stadium. Wako hapa Simba leo wanakuja kucheza majira saa 10 kamili jioni katika uwanja huu.
Burudani zitakuwepo za kutosha ndani.
Burudani itakuwa kubwa sana. Pengine hatujamshuhudia Simba akiwa katika uwanja huu kwa muda mrefu, lakini leo wanakaribishwa na Singida Big Stars katika uwanja huu.
Singida wanakwambia wanaiheshimu Simba ila wanahitaji pointi tatu. Leo
Ni mechi nyingine tena kwa upande wa Simba wakihitaji alama 3 ili kufikisha alama 20 sawa na mtani wao Young Africans, na ikiwezekana waongoze ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Singida Big Stars nao wanahitaji alama 3, wakizipata nao watakuwa na alama 20, watakuwa nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ukiachana na Young Africans ambaye kwa sasa ndo anaongoza. Nini kitakwenda kutokea? Ayoma Media iko hapa kuhakikisha kwamba inakuletea taarifa zote za kimichezo. Lakini kwa sasa hii tu ni hali ya uwanja, na unavyotazama kwa sasa ni mashabiki ambao wameshakata tiketi wanataka kuingia ndani kwenda kushuhudia mchezo huu. Mambo yameshaanza kuwa mazuri nje ya uwanja wa Liti Stadium hapa Singida. Watu wameanza kuja kuangalia jezi, watu wameanza kujitokeza kuja kununua tiketi, na hivi unavyoona ni watu wamepanga foleni, watu wamepanga mistari kuhakikisha kwamba wanaingia ndani kwenda kushuhudia mchezo huu. Mchezo ni majira saa 10 kamili jioni, lakini mpaka sasa hali ya uwanja ndio hii. Mambo ni shwari, hali ya hewa inaruhusu, kijua kimetoka, lakini mambo yametaradadi. Wafanyabiashara wanafanya biashara zao, lakini wanaonunua tiketi wananunua tiketi, wanaoingia uwanjani wanaingia uwanjani. Simba na kibarua kingine akimkosa Clatous Chota Chama ambaye alikuwa kwenye msafara wa wachezaji ambao watakuja kwenye mechi hii ya leo, lakini taarifa ni kwamba hatakuwepo kwenye mchezo wa leo. Lakini Singida Big Stars wao wapo hapa wakijivunia wachezaji wao. Afisa habari alisema kwamba wanamtegemea pia Meddie Kagere kwa uzoefu aliokuwa nao, kwa namna ambavyo alicheza Simba Sports, lakini Sergio Pascal wa captain wa kikosi cha Singida Big Stars na wachezaji wengi pia. Shughuli itakuwepo hapa baadaye. Pale katikati kuna wa Brazil wakina Bruno, lakini pale katikati kwa upande wa Simba kuna mzee Putin Sadio Kanouté, lakini pia kuna mzee Mzamiru Yassin kiungo punda. Nini kitakwenda kutokea ni jambo la kusubiri na kuona. Dakika 90 zitaamua, nyasi za Liti Stadium zitaamua nani aondoke na alama 3. Simba anatamani kuongoza ligi kwa sababu sasa hivi mtani wake Young Africans yupo kileleni akiwa na alama 20. Lakini kumbuka tu Singida Big Stars yeye yuko nafasi ya 4 akiwa na alama 17, sawa na mpinzani anakutana naye siku ya leo. Simba naye nafasi ya pili akiwa na alama 17, Azam akiwa pale nafasi ya 3. Lakini haya tu ni mandhari ya watu wa Singida ambao tayari wako hapa kuhakikisha kwamba wanakutazama mchezo wa leo. Ayoma Media tuko hapa kukuletea taarifa zote za mchezo wa leo. Juma Mgunda yuko chini ya kikosi cha Simba Sports, yeye ndo Guardiola wa kikosi cha Simba, anaiongoza Simba sasa hivi akiwa na msaidizi wake Matola Suleiman Matola. Lakini kwa upande wa Singida Big Stars yupo Hans van der Pluijm ambaye amehudumu katika vilabu tofauti tofauti nchini Tanzania, akipita Young Africans, akipita Azam FC, lakini kipindi hicho alipita Singida United na sasa hivi ni Singida Big Stars ambayo imepanda ligi kuu msimu huu.
Tawakali hapa.
Tutawashuhudia magiants ambao wameshacheza Simba, wameshacheza Yanga. Kuna wakina Amissi Tambwe, kuna wakina Serge Pascal Wawa, kuna wakina Meddie Kagere, lakini pia wapo wengi sana ambao wameshapita Simba na Yanga. Tusimsahau Metacha Mnata, lakini pia golikipa ambaye msimu uliopita alikuwa kwenye kinyang'anyiro cha golikipa bora, alikuwa yupo yeye Manula pamoja na Diarra, hakuna mwingine ni Homein Nai. Sasa hivi anakipiga katika klabu ya Singida Big Stars akitokea Geita Gold ya kule Mwanza Geita. Nini kitakwenda kutokea? Dakika 90 zitaamua tu, lakini kwa sasa tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Singida ambao wamejitokeza hapa uwanjani, na hapa ni nje ya uwanja, tujafika ndani ya uwanja kushuhudia dakika 90, lakini mashabiki wataeleza tu hisia zao, nini ambacho kinakwenda kutokea siku ya leo. Kumbuka leo kuna mechi kadhaa ambazo zitapigwa. Azam FC atashuka dimbani majira saa 1 kamili jioni pale Chamazi akimkaribisha Dodoma Jiji FC. Lakini kimataifa zaidi Simba Queens atakuwepo pale Morocco akiwakaribisha mabinti wa Mamelodi kwenye ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Ni semi final kwa timu hizi mbili. Simba Queens anayewakilisha Simba kutoka Tanzania, lakini Mamelodi wao wanawakilisha South Africa. Lakini ligi kuu Bado itaendelea, lakini kumbuka tu pia Young Africans yupo kule nchini Tunisia akienda kupiga mchezo wake wa marudiano dhidi ya Club Africain ya kule nchini Tunisia, ni kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini taarifa zote hizo hutazikosa, utazipata kupitia Ayoma Media. Tuko vizuri na tuko hapa Singida, tutaanza hapa, tutaendelea na kwingine. Endelea kuitazama Ayoma Media, endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Tutazungumza na mashabiki wengi sana wa soka, mashabiki wengi sana wa mpira na wadau wote ambao wanapenda michezo. Lakini kwa sasa hali unayoiona ni mashabiki ambao wameamua kujitokeza asubuhi mapema sana kuhakikisha kwamba wanaingia uwanjani. Zaina Mohamed hapa, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice akiwa amesimama imara kabisa.